Mtazamaji, tumerejea hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda, na nilikwambia kwamba tayari mgeni amekwisha kufika na tuko naye hapa, tunakwenda kuzungumza naye. Mgeni wetu siku ya leo ni Mwajuma Waziri. Huyu ni mkurugenzi msaidizi idara ya usambazaji maji, anatoka Wizara ya Maji. Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Mimi niko salama, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, ambacho tunakizungumza hapa mtazamaji ni namna gani Wizara ya Maji inaweza kufanya kazi na wadau kupunguza tatizo la maji nchini. Ni namna gani serikali kupitia Wizara ya Maji inaweza kufanya kazi na wadau kupunguza tatizo la maji nchini. Hiki ndicho ambacho tunakijadili hapa na tunajadiliana kwa pamoja na mkurugenzi msaidizi. Yeye atatupa mipango iliyopo na nini wanafanya katika kuhakikisha kwamba swala la maji linakuwa sio tatizo hapa nchini, kwa maana ya mikoa yote ya Tanzania bara bila shaka, ama mpaka visiwani.
Ya. Hapana, Tanzania bara tu.
Sawa, karibu sana na tuanze kufahamu tu kwa ufupi hali ya maji kwa sasa ikoje nchini?
Asante sana ndugu mwandishi, kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Engineer Mwajuma Waziri. Mimi ni mkurugenzi msaidizi idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira, na nahusika na masuala ya design and construction management. Awali ya yote, kabla sijajibu swali lako, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema kuweza kuhudhuria kipindi hiki kwa siku ya leo na kuweza kufanya mahojiano na nyinyi.
Karibu.
Kwa ufupi, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa nchini inaendelea kuimarika. Ukiangalia miaka ya nyuma, hata tukizungumzia mwaka 2020 mpaka sasa mwaka 2023 tunaimarisha huduma ya maji. Kwa sasa kwa ujumla tuna upande wa umegawanyika, huduma ya maji kuna maji mjini na kuna maji vijijini. Na kwa sasa hali ya huduma ya maji mjini imefikia 84%.
Kwa mjini.
Ehe, kwa mjini. Kwa mwaka 2020 ilikuwa 84%. Kwa sasa mwaka 2023 tuko 88%. Kwa upande wa vijijini mwaka 2020 tulikuwa tuna 70.1%. Kwa sasa tuna 77%. Kwa hiyo utaona ndani ya hii awamu ya sita, kipindi cha miaka miwili, kuna effort kubwa sana inafanyika ambayo imeweza kusaidia kuongeza hizo percentage.
Imeweza kusaidia kwenye ile dira ya maendeleo ya 2025 inasema mpaka tukifika hapo 2025 usambazaji wa maji utakuwa umefika asilimia ngapi?
Tunatarajia 95% kwa mjini na 88% kwa vijijini.
Tuna mwaka mmoja na nusu kuelekea 2025, na mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu naona bado tuna kisafari kirefu hapo
Yeah. Tuna safari ndefu, lakini kulingana na effort ambazo serikali especially hii awamu ya sita, effort ambazo inazitumia kuhakikisha tuna meet zile target. Kuna SDG 6, kuna ilani ya chama cha uchaguzi, kuna mpango wa dira ya maendeleo ya taifa. Hiyo yote kuna mipango mingi sana ambayo inaendelea kufanyika. Kwa mfano ndani ya hii miaka miwili tu kwa upande wa vijijini tulishakamilisha jumla ya miradi 1373. Kwa upande wa mijini ni miradi 80. Umeona ndani ya kipindi cha hiyo miaka miwili. Lakini katika hili janga lilivyoingia la uviko, umeona Mheshimiwa Rais alitoa fedha. Pia tumekamilisha miradi 218. Na bado tuna ya fedha hizi za uviko tu, umeona.
kwa fedha hizi za uviko tu.
Na katika hiyo miradi 218, miradi 44 imetekelezwa mjini na miradi 174 imetekelezwa vijijini. Lakini vile vile tunaendelea kuwa na mipango mikubwa ya kukamilisha miradi. Kuna mradi mkubwa ambao unaendelea sasa hivi wa miji 28, una takriban trilioni 1.43. Tuna miradi ambayo inaendelea, mradi mkubwa wa Simiyu una takriban USD milioni 171. Tuna mradi mkubwa wa Fakwa, tumeshaweza kusecure fund kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo ni mpaka sasa hivi ni kama US dola milioni 125.1. Lakini bado tunaendelea kutafuta financiers wengine ili kuweza kukamilisha pake nani maeneo ambayo yanabaki. Lakini sio hayo tu, tumekamilisha mradi wa Tinde Shelui, tumekamilisha mradi wa Kiaka Bunazi, lakini at the same time tunaendeleza effort nyingi ambazo tunaendelea kutengeneza study ya kutekeleza miradi mipya. Kwa mfano tuna mradi ambao tunaelekea kutekeleza sasa hivi Tunduma, tunaenda kwenye study za kutekeleza mradi ya maji ya Lake Tanganyika tutafanya study, Lake Victoria kuleta maji Dodoma kutakuwa kuna study. Kwa hiyo kuna effort nyingi ambayo serikali inaendelea kutekeleza, na ukiacha hiyo tu pia kuna washirika wa maendeleo mbalimbali ambao pia wanaendeleza efforts. Tunaendelea kufanya nao planning ya kutekeleza miradi mingi.
Utakuja kutueleza zaidi namna ambavyo mnashirikiana na wadau, lakini kwa mtazamaji anayekutazama na yuko Dodoma angependa kufahamu zaidi kuhusiana na huu mradi wa Farkwa kidogo tu.
Sawa sawa. Okay, kwa ufupi. Mradi wa Farkwa unahusisha ujenzi wa bwawa ambalo litakuwa lina takribani ukubwa wa maji milioni 470 cubic mita. Kutakuwa kuna ujenzi wa chujio, kutakuwa kuna ujenzi wa bomba kubwa la kuleta maji ambao ni takriban kama kilomita 117 mpaka mjini, na kutakuwa kuna masuala ya mabomba ya usambazaji maji maeneo ya Chemba, Bai na Chamwino pamoja na hapa mjini. Umeona?
Nikataka kusema labda mjini pamesahaulika.
Hapana, pamoja na Dodoma mjini ndio key, ndio sababu kubwa pia ya ule mradi kuleta huduma ya maji hapa.
Ambao tayari fedha zimepatikana.
Ambako kwa sasa tumeshaweza kusecure fund kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kiasi cha US dola milioni 125.1, na hatua iliyofikiwa tunaendelea na taratibu za kutafuta wataalamu wa ushauri kwa ajili ya kutufanyia review ya design, kwa sababu usanifu ulifanyika zamani mwaka 2015. Kwa hiyo tunatarajia kusaini nao mikataba mwishoni mwa mwezi wa 6 ili kazi hiyo ianze rasmi.
Sawa, kuna kitu kinaitwa Water Sector Development Plan. Hiki ni nini?
Sawa. Water Sector Development Plan ni plani ya utekelezaji wa miradi ya maji katika sekta ya maji. Plani hii iko Afrika nzima, lakini kwa upande wa Tanzania ilizinduliwa mwaka 2007 awamu hiyo ya kwanza. Kwa hiyo imegawanyika katika session tatu. Kuna WSDP 1, WSDP 2 na WSDP 3. Kwa sasa tunatekeleza WSDP 3. WSDP 1 na WSDP 2 ilishakamilika. Na lengo hasa ni kuhakikisha tuna miti zile targeti zetu za Dira ya Maendeleo ya Taifa, ilani ya Chama cha Uchaguzi, SDG 6 pamoja na African Development Goal ya 2030. Na lengo kubwa la hii Water Sector Development Program ni kuhakikisha usimamizi na uendelezaji wa rasilimali unakuwepo vizuri, huduma bora ya maji, sio unatoa tu maji, unatoa maji ambayo ni safi na salama. Lakini vile vile swala la huduma, usambazaji maji na usafi wa mazingira pamoja na utekelezaji wa kazi mbalimbali za taasisi zilizo chini ya wizara, na masuala mtambuka pamoja na changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza kama mambo ya climate change na vitu kama hivyo. Na imepangwa kuplani sio kwa serikali peke yake, bali pia ni kwa kushirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo ambao tunapanga kwa pamoja na kutekeleza.
Sawa sawa.
Okay. Labda tuangalie sasa hiyo ni kwa namna gani mnavyoshirikiana sasa na wadau wengine katika kuhakikisha hata hii mipango pia ambayo inakuwa imepangwa inakwenda kama ambavyo inatakiwa.
Mipango. Sawa sawa. Kwa sasa hivi tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wa maendeleo pamoja na sekta binafsi. Kwa mfano ukiangalia wadau wa maendeleo tunashirikiana na au kama nilivyowataja wale wanaotufadhili kwa African Development Bank. Tuna Benki ya Maendeleo ya Ujerumani ambayo inatufadhili miradi mikubwa kama ya Simiyu. Tuna Benki ya Ufaransa ambayo ni AFD inafadhili miradi mikubwa, kuna jitihada kubwa Morogoro, Mwanza pamoja na Shinyanga na Dar es Salaam. Lakini pia tuna World Bank ambao pia wanahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye hiyo Water Sector Development Program. Ukiachia hao pia kuna NGOs mbalimbali ambazo zinaendelea kushirikiana na wizara kama Water Aids, kuna wengine wadogo wadogo ambao wanafanya, sio miradi mikubwa sana, lakini ile miradi midogo midogo, lakini ni katika jitihada pia za kuhakikisha ile dira ya maendeleo ya taifa ya ilani ya uchaguzi tuna miti zile target tulizojiwekea za 95% mjini na 88% ifikapo mwaka 2025. Na lakini pia ukiangalia sasa hivi Mheshimiwa Rais amefungua wigo, kuna watu wa sekta binafsi nyingi nyingi ambazo zinaingia, mashirika wengine ukiacha ambao tumewazoea, wanaonyesha interest za kusaidia jitihada za sekta ya maji kama na Wizara ya Maji ili kushirikiana kutekeleza miradi mbalimbali ya maji. Lakini pia ukiachilia hao, tuna wakandarasi na wataalamu washauri ambao ndo wamekuwa wanatufanyia kazi hizi za ujenzi wa miradi ya maji na kufanya usanifu wa miradi ya maji. Kwa hiyo unakuta sio wizara bali tunashirikiana na hizo sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunamiti ile target iliyo inayohitajika.
Na huu ushirikiano ndo ambao umesababisha kuweza kupiga hatua kwa hii miaka miwili.
Ndiyo kabisa.
Sawa sawa. Umetueleza pia hapa masuala mengi ambayo mnafanya na miradi. Ukisikiliza ile miradi ilivyotekelezwa, unaona kabisa mbona huku mtaani hakuna kabisa tatizo la maji kwa haya mambo, lakini ukipita huko kwenye maeneo mengine bado unakutana na hizi changamoto za maji.
Mbona kama changamoto
Kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani ambayo mimi kwa muda mrefu sana naisikia hii kampeni, muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi bado inaendelea. Maeneo ya vijijini zaidi tulikuwa tunasikia zamani kunakuwa kuna changamoto, lakini sasa hivi hadi mjini bado pia, yani maji yapo mjini lakini bado hayatoshi.
hayatoshelezi.
Ni nini ambacho tunakifanya cha zaidi tu wakati tunasubiria, kwa mfano hapa Dodoma, kwa mfano wakati tunasubiria utekelezaji wa mradi wa Farkwa, sijui Mtera, sijui Ziwa Victoria kuleta maji Dodoma, ni nini zaidi tunafanya ili kuhakikisha kwa wakati huu pia mambo yanakaa sawa?
Asante sana, ni swali zuri. Unajua maji ni kitu muhimu. Mheshimiwa Waziri wangu wa maji huwa anasemaga maji hayana mbadala. Unaweza ukakosa ugali anasema, lakini ukala maboga, ukala kitu kingine, lakini sio maji. Maji, huduma ya maji, utaona jitihada, serikali inafanya jitihada kubwa sana, na ndio maana unaona tunasema kuna 95%, kuna 88%, hatujafikia 100%. Maana yake nini? Bado kutakuwa kuna maeneo mengine humo humo mjini hatujarichi ile 100%, utakutana na changamoto ya kutokupatikana huduma ya maji. Na ile 88% tunaosema vijijini, ina maana bado kuna vijiji vingine havijafikiwa, ndio maana ni asilimia ngapi? 88. Tungekuwa tunasema 100% ndio ungeweza kukuta kwamba ukipita kila kona hakuna shida ya maji. Lakini kama ninavyosema, kwa mfano kwa changamoto ya hapa Dodoma, ukiacha Farkwa, ukiacha hiyo miradi mikubwa ambayo serikali imeplani kuifanya, bado kuna jitihada kubwa sana ambayo kupitia mamlaka ya maji Dodoma wanafanya. Kuna visima vingi sana vinavyochimbwa, unaangalia kuna Nzuguni visima vimechimbwa juzi na juzi kati hapa walikuwa wanazindua bodi pamoja na huo mradi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna jitihada nyingi ambazo zinafanywa kuangalia tunaweza tukapata wapi ground water ambazo zipo. Kwa mfano watu wa rasilimali maji wamefanya utafiti pia, kuna eneo linaitwa Mafufu, kunaonekana kuna availability ya hizo ground water. Kwa hiyo hizo jitihada zote zinasaidia kitaalamu huwa tunaita short term interventions. Kwa hiyo kwenye planning ya utekelezaji wa miradi ya maji kuna short term plan, kuna medium term plan na kuna long term plan.
Ila muda mrefu.
Kwa hiyo hii tunaozungumzia Lake Victoria, Farkwa, hizo kuna medium na long term plan. Lakini kwa maana ya short term tunaendelea kufanya utafiti wa visima chini ya ardhi na kutekeleza miradi itakao, yani maeneo ambayo yatakuwa yanapatikana maji chini ya ardhi tunayasogeza kwa wananchi husika. Lakini vile vile kwa upande wa vijijini jitihada kubwa sana inaendelea, kwa sababu kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, bado tuna vijiji ambavyo havina huduma ya maji. Mpaka sasa takwimu yetu inasema huduma ya vijiji ya maji imefikia 9737. Kwa hiyo hatujaweza kumiti target ya toto vijiji ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, msemo huu kwanza ulikuwa established kwa sababu tunajua kwamba tatizo la maji mama ndo anahusika, tena especially kwa vijijini, kwa sababu mjini tunachota ndani bombani, yeah.
Bombani ndani.
Lakini kwa vijijini hasa ndio kule ambako mtu anafunga safari anatakiwa kwenda kuchota, lakini baba kakaa nyumbani, kazi zote anafanya mama.
Nafunga safari.
Kwa hiyo hii kampeni ya kumtua mama maji ndoo kichwani ilikuwa inamaanisha kwamba inahitajika sisi kama sekta ya maji, kama wizara, tujitahidi kutekeleza miradi yetu ikamilike kwa wakati ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama yaliyo bora katika umbali unaohitajika. Na hata tumezingatia swala hilo katika usanifu, kwa maana mwongozo wetu wa kudesign hiyo miradi ya maji unasema kwamba kwa vijijini hatakiwi mtu kutembea umbali unaozidi mita 400. Kwa hiyo zamani mtu ulikuwa unakuta anaweza akatembea umbali wa kilomita 2-3, anatumia muda mwingi Kwenda kuna ni masuala mengine ya maendeleo yanakuwa magumu, masaa 4 5 anahangaika kutafuta ndoo moja ya maji. Lakini kwa sasa kila mradi utakaotekelezwa, minimum distance ambayo mwanamama ataenda kuchukua maji haitazidi mita 400 kwenda kwenye gati. Lakini vile vile kama watakuwa wana uwezo zaidi, tuna connect majumbani kama ilivyo mjini. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo zinaendelea katika hii kampeni. Kwa hiyo miradi iko mingi, lakini nia ya dhati ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana yaliyo bora, safi na salama katika umbali ambao uko specified, ili kuweza kuruhusu muda mwingine kufanya kazi za maendeleo.
Kwenye huu ushirikiano na mashirika na taasisi binafsi, mmeweka vigezo gani au masharti gani hasa kwenye hizi NGOs na nini, ili hata kuna mwingine ambaye pengine anafikiria kufanya kitu kama hicho aone kwamba kuna uwezekano wa kufanya hivyo?
Okay, ni sahihi kabisa. Lakini kama unavyofahamu nchi yetu ina sheria, taratibu na kanuni. Umeona, kwa mtu yoyote awe sekta binafsi awe nani, jinsi ya kujiengage na pamoja na Wizara ya Maji. Kwa hiyo sisi tunachoangalia wakati wa upembuzi yakinifu wa miradi ya maji, nimesema tunashirikiana na sekta binafsi, kwa maana ya kwamba wataalamu washauri wana procedures za kuomba mpaka mtu anawini ile tenda, ili kwa kuhakikisha tu taratibu, sheria na kanuni zinafuatwa, huyo mtu binafsi atapata kazi na tutashirikiana naye katika utekelezaji. Hiyo inaenda sambamba pia na wakandarasi. Hata wakandarasi ni sekta binafsi, lakini tunapokuwa tuna kazi tunahitaji tushirikiane na sekta binafsi, lazima kuna taratibu zimewekwa ili kuhakikisha huyo mtu tunashirikiana naye. Na hata NGO pia tuna miradi yetu mikubwa ambayo tunashirikiana na NGO, lakini jinsi ya kujiengage nao pia ni lazima zile sheria za nchi zilizowekwa pamoja na water policy lazima zifuatwe. Ni hivyo tu.
Kuna watu wanachimba visima vijijini huko, unakuta mtu amechimba kisima chake mwenyewe binafsi kile, alafu sasa sijui unakuwa huwa wanafuata taratibu zipi ambazo zimewekwa, kwa sababu unakuta labda kitaalamu nyie mnafahamu kwamba maji yapi ambayo ni salama kwa matumizi ya binadamu, lakini kuna mtu huko kijijini amechimba tu kisima nyumbani kwake pale.
Binafsi
Hii inakuwaje?
Na sio kijijini tu, hata mijini.
Hata mjini
Hata mjini pia ya.
Na wakati mwingine unakuta maji ni zaidi ya chumvi, kama magadi.
swala hilo ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Na hilo ni swala ni muhimu sana, ni katika hii nchi yetu vijijini na mjini, sisi wananchi kwa ujumla tunajisahau sana. Ndio maana serikali iliipa role Wizara ya Maji kuhakikisha inatoa huduma ya maji safi na salama. Mtu anapotaka kuchimba kisima huwa kuna taratibu. Hutakiwi kuchimba kisima bila kwenda Wizara ya Maji. Kuna idara ya rasilimali maji, unatakiwa ukaombe kibali pale, wakupatie kibali cha kuchimba. Na utakapochimba, kwa sababu watu wanatumia wataalamu wao, wanatumia makampuni binafsi wanachimba, lakini mwisho wa siku yale maji hayapimwi quality, hayapimwi quantity, kwa maana kujua hicho kisima kina wingi gani wa maji, hicho kisima kinatoa maji yenye madini gani, kwa maana ya kuyachukua yale maji uyapeleke kwenye maabara ya ubora wa maji ili uweze kujua kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu au hayafai. Unaweza ukachimba maji ukakuta kweli maji yapo, lakini ukienda ukipima, hata sisi serikali tuna miradi tunachimba, lakini ukienda ukipima unakuta yale maji yana chemicals ambayo haifai kwa matumizi ya binadamu na ni maji mengi, huwezi ukaruhusu kile kisima kitumike. Kwa hiyo hiyo changamoto ni kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kuwafahamisha waweze kufahamu mwisho wa siku, kwa sababu hilo swala linahusu pia ni afya ya mtu binafsi pia pamoja na familia zetu. Inabidi mwananchi uelewe ili kutokutumia maji ambayo hayajajulikana ubora wake. Uweza ukawa unakunywa kumbe yana madini ambayo yanaenda kusababisha kansa. Unaweza ukawa unakunywa kumbe yana madini ambayo yanaenda kusababisha labda ulemavu fulani, hujui. Wewe unafurahi tu kwamba umepata maji labda na umepunguza gharama ya kuchukua maji ya DUWASA na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema tu, ari yangu kwa wananchi, unapotaka kutumia kisima chako binafsi, ni vyema ukawa consult hao idara ya rasilimali maji, Wizara ya Maji, ili wakupatie mwongozo na kukusaidia hicho kisima chako kiweze kutoa maji na kujua kama maji unaokunywa ni safi na salama.
Na yanaweza yakawa salama japokuwa yana chumvi ilozidi.
Chumvi, kila element chemicals kwenye maji kwa mwongozo wa WHO au CCTBS standard zipo, kila chemical zina quantity yake imewekewa mule minimum, haitakiwi kuzidi hicho kiwango ili mwanadamu aweze kutumia. Kwa hiyo inaweza ikawa chumvi, inaweza ikawa kuna pH, inaweza ikawa fluoride, inaweza ikawa zinc, inaweza ikawa cyanide, ziko nyingi, yani kuna chemicals nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima ujihakikishie kila hizo parameter muhimu hazifanya nini, hazijazidi kile kiwango ambacho kinatakiwa, na kama iwapo zimezidi, kuna njia za kutibu. Umeona, unaweza ukaelekezwa kwamba haya maji unaweza kutumia, lakini utatakiwa uweke kitu fulani. Umeona? Kwa mfano haya maji ya kawaida tunaokunywa, kuna ile dosing nomo ya klorini tu kwa ajili ya kutoa hata wadudu. Unakuta mtu labda kwenye kisima chako na hivi visima vya kwetu vya unachimba hapa kisima, hapa pembeni choo, unaweza kukuta kuna infiltration ya bakteria, yale maji yakawa yanafiko na wewe unachukua tu unayatumia kama yalivyo. Lakini ukienda kupima utakuta mpaka kiwango cha fecal coliform, na unaweza ukajua hayo maji unaweza ukayadozi kwa kuyatreat kitu gani.
Sasa huenda watu wamepelekewa mradi wa kuchimba visima na baada ya mradi kukamilika maji yalikuwa yanatoka labda yana chumvi ya kawaida. Baada ya miaka 3, 4, 5 unakuta watu wa eneo hilo hadi maji yanawashinda kunywa. Hawa watu wanatakiwa kufanya nini? Japokuwa ni mradi ambao umesimamiwa na serikali, visima vimechimbwa na serikali, lakini awali maji yalikuwa yanatoka angalau unaweza ukanywa yani, lakini baadaye yani maji yanakuwa yana chumvi nyingi sana. Hawa watu wanatakiwa kufanya nini ili kupata uhakika kwamba sasa bado hiki kiwango hakijazidi?
Nashukuru sana na ni swali zuri, kwa sababu hata katika hii miradi ambayo inasimamiwa na serikali, kwa mfano labda mradi unaotekelezwa na DUWASA, huduma ya maji ambayo tunaipata Dodoma, kuna monitoring ya kila siku ili kujua yale quality ya ile maji ina change vipi. Kwa sababu kwenye swala la visima, kwanza sasa hivi tuna swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi haya affect vitu vya nje tu, lakini pia hata huko underground systems zinabadilika. Unaweza ukakuta yale maji ulichimba leo kisima kikawa kina yield fulani ya maji, lakini utakuta for the time being ile kiu uliyoipata mwanzoni huipati sasa hivi. Na unakuta labda hata zile concentration za chemicals unakuta pia zimefanya nini, zimebadilika. Kwa hiyo muhimu ni kwamba sio kwamba leo ukichimba ukapata jibu maji yale ni yanafaa ukaacha throughout miaka yote unaendelea kutumia. Unatakiwa ufanye monitoring. Kwa hii miradi ya serikali daily report zinakuja kwamba maji, yani unajua unapohudumia wananchi lazima uwe makini, lakini kama ni kwenye ile house level ya mtu binafsi pia anatakiwa at least basi hata baada ya miezi 2 anaangalia quantity au mitatu quarterly, kwa mwaka mara 4 anakuwa ana monitor changes ya quantity pamoja na quality ya maji yake.
Lakini hata nyinyi mmekuwa mkifanya hivyo kwenye miradi yote?
Miradi yote yote ni lazima tuna monitor quality ya maji. Miradi yote, iwe vijijini iwe mjini, lazima tuna monitor quality. Na ndio maana ukiangalia Wizara ya Maji kuna idara na tumeendelea kuongeza maabara zenye ithibati. Umeona, mwanzoni ilikuwepo Mwanza, sasa hivi tumeongeza kuna Singida, kuna wapi, zimeongezeka kwa ajili ya kuhakikisha zoni hizo zote swala la ubora wa maji linasimamiwa kwa hali ya juu.
Sawa, muda wetu unatutupa mkono. Tukiwa tunahitimisha tu, chochote cha kuzungumza na Watanzania wanaokutazama, watumiaji wa maji, lakini pia wadau kwenye sekta hii ya maji.
Mimi lolote la kuzungumza muhimu tu ni kwamba tunazungumzia maji, umuhimu wa maji. Tumejadili sana kuhusu ubora wa maji na tumepose changamoto hiyo ya watu kuchimba visima na wanatumia maji bila kujua. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko ya magonjwa mbalimbali. Huenda pia ikawa pati inachangiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba tuzingatie sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa katika kulinda pamoja na kutumia rasilimali za maji. Wizara ya Maji ipo pale, kwa hiyo kama mtu anataka kuchimba kisima awa consult pale.
Lakini pia sio tu swala la visima, tuna miundombinu ya mito ambayo tunaitegemea kwa asilimia kubwa pamoja na maziwa. Pia uharibifu wa miundombinu katika maeneo hayo utasababisha hamu kubwa kwa taifa, kwa maana in terms of quality ya hayo maji. Quantity pia inaweza ikawepo, lakini mabadiliko ya tabia nchi, watu wanakata miti kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tushirikiane, tusaidiane kutunza rasilimali ya maji ili tuweze kuendelea kuishi vyema.
Asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Kama ulikuwa na jambo muhimu sana ambalo ulitamani kulisema na pengine hatujakuuliza, kwa dakika moja, karibu.
Asante sana. Mimi jambo kubwa ambalo sijaliongelea hapa nadhani ni shukurani tu, kwa sababu mimi ni mtendaji lakini na viongozi wangu. Napenda kutoa shukurani kwanza kwa uongozi wa nchi, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa sapoti kubwa katika Wizara ya Maji, kwa maana ya kutuletea fedha na sisi watendaji tunaendelea kutekeleza. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wangu wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Kwa kweli tunashirikiana na anatupa sapoti kubwa.
Ile kauli ya Mheshimiwa Rais inafanya kazi ya
Yeah.
Kinizingua tazingua.
ukinizingua, alivyomwambia ukinizingua.
Mheshimiwa wetu yuko vizuri sana. Hiyo ya ukinizingua kweli, ukimzingua mnazinguana. Lakini kama ukienda vizuri ukafanya kazi yake kama inavyotakiwa, ni mtu mzuri sana. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi amekuwa ni jembe wembe, anatuwakilisha vizuri, anatupa sapoti na kweli tuko confident kwamba tuna watu viongozi. Lakini bila kumsahau katibu mkuu wangu Mama Nadhifa Kemikimba. She is my role model. Kwa kweli I like her, anatupa sapoti, anatufundisha. Unajua sisi bado ni vijana, tunahitaji kupata viongozi wa kuweza kutusaidia na kutumenta. Pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tuna naibu katibu mkuu mpya Mhandisi Cyprian Lwemeja. Napenda kuwashukuru sana kwa sapoti yao, kwa sababu bila sapoti yao pia sisi watendaji hauwezi kuwa comfortable kufanya kazi, kwa sababu tunaishi nao vizuri, tunakuwa comfortable, tunafanya kazi ya kuendelea kumtoa ndoo mama kichwani, hatimaye kuweza kufikisha yale malengo ambayo tunayoyasema SDG 6 pamoja na mpango wa Dira ya Taifa ya 2025.
Kabisa.
Na naamini kwa ushirikiano tunaopata tutakapofika 2025 na idadi ya miradi tunayoendelea kutekeleza 88 na 95 itapatikana kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Tafikiwa. Kila la heri.
Mimi na ombi moja tu, nafikiri natamani utufikishie salamu pia kwa Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso kwamba tunamualika, tunamuomba pia Watanzania wanataka kumuona kupitia Dodoma TV, aje azungumze hapa pia, aeleze mikakati kama hivi, pamoja na kwamba umeieleza, lakini naamini pia akiwepo yeye hapa kuna mengi zaidi ambayo Watanzania wanaweza kuyavuna.
Amina, asante sana. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Naamini salamu zetu zitafika kabisa.
Zimefika. Nitamfikishia salamu na nadhani atakuja kuwahabarisha wananchi.
Sasa hata akija tu kututembelea pia itapendeza sana.
Sawa sawa sawa. Hapana shida, nitafikisha salamu.
Kabisa.
Nashukuru sana.
Asante sana Mwajuma, na tunakutakia kila la heri.
Asante, asante sana, nami nawatakia kazi njema.
Mtazamaji, tumezungumza hapa kwa pamoja ni namna gani serikali kupitia Wizara ya Maji inaweza kufanya kazi na wadau kupunguza tatizo la maji hapa nchini, na tumekuwa na majadiliano mazuri na mkurugenzi msaidizi idara ya usambazaji maji kutoka Wizara ya Maji Bi Mwajuma Waziri. Endelea kubaki hapo, sisi tunarejea hapa punde tu kwa ajili ya dondoo za michezo.